Anasema shetani anafanya kile anachoweza kukifanya siku zote, kutunyoshea vidole kuwa hatufai, kuonesha uchafu wetu, kuonesha dhambi zetu. Anaifanya hii kazi kwa uaminifu. Kazi ya shetani ni anapotushtaki ni kutuonesha jinsi tusivyofaa. Kuonesha jinsi tusivyofaa, kuonesha jinsi tusivyostahili, kuonesha jinsi ambavyo hatufai. Na hii kazi anaifanya kwa uaminifu, aidha kupitia dhamiri zetu wenyewe au hata wakati mwingine kupitia watu wanaoweza kukuonesha kwamba usivyofaa, kukuonesha matendo yako ya nyuma, kukuonesha mapungufu yako, kukufanya ujione kwamba haustahili tena kuendelea na safari ya kiroho. Mchana wa leo na jioni ya leo, watu wa Mungu, Bwana ananituma kwenu kama alivyoufunua unabii huu kwa mtumishi wa Mungu Zekaria, ya kwamba kazi ya muovu dhidi yetu daima siku zote ni kutushtaki kwa Bwana kwamba hatustahili, kwamba hatufai, kutuonesha mapungufu yetu, kutukumbusha juu ya dhambi zetu za nyuma, kutukumbusha jinsi tusivyofaa. Na kazi hiyo nimewaambia, anaweza akawa anaifanya kupitia dhamiri yako mwenyewe. Ulishawahi kujaribu kutaka kuomba, ukapiga magoti hivi unataka kuomba, alafu ukasikia kama unakumbuka dhambi zako, unakumbuka makosa yako, unakumbuka kabisa hata jana nimetoka kuiba, yaani kabisa hata hapo kwenye simu sasa hivi na message ya nani ya mchepuko, haya na kuomba kunaishia hapo hapo, unanyanyua ai, unasema hapana, sistahili, hata Mungu hatasikia hilo ombi. Ulisha kutokewa na hali kama hiyo? Wakati mwingine unapiga magoti unaomba, lakini unasema hata hapa naomba, lakini hapa uongo, hapa uongo, huu uongo kabisa kabisa, mimi nimetoka nani na nimetoka juzi tu kumtani yule nani mke wa nani na hata amesema kabisa wewe hakuna Mungu hapo uongo, acha tu kafanye kazi nyingine. Hiyo sio. Ninawaambia hiyo ni kazi ya mshtaki, hiyo ni kazi ya Ibilisi. Kupitia dhamira yako mwenyewe anakushtaki, anakukandamiza, anakuonesha usivyofaa, anakuonesha usivyostahili, mpaka ahakikishe kwamba amekukatisha tamaa. Na wakati mwingine anaweza asitumie dhamira yako mwenyewe, akatumia hata watu unaowaamini, akatumia waumini wenzako, akatumia rafiki yako, akatumia hata mke wako. Leo jioni ya leo, watu wa Mungu, nataka niwaambie na niwatie moyo ya kwamba yeyote anayefanya kazi ya kukatisha tamaa na kukuonesha kwamba wewe haufai na kukuonesha kwamba wewe ni mdhaifu na kukumbushia mabaya yako na kuinua bendera ya mabaya yako, huyo ni shetani mwenyewe na mawakala zake. Kwa lugha nyingine, wale wote wanaofanya kazi ya kuchunguza chunguza maisha ya waumini wenzao, wale wote wanaofanya kazi ya kuchunguza chunguza usafi wa watu wa Mungu na kuwajaji na kuwahukumu hukumu na kuwakatisha tamaa na kuwaeleza mtu amechaguliwa kuwa shemasi akifanya kazi kwa bidii anavyojifanya, utafikiri hatujui mambo yake. Yaani ndiye anavyojifanya. Ukimwona pale kanisani anavyozunguka na kile chombo cha sadaka, utafikiri kwa mtakatifu, utafikiri mtakatifu, na kumbe hamna nani, anafikiri mambo yake hatuyajui. Tumeyajua, yote kwanza nimejua. Nakwambia wewe ni shetani amekuja na mapembe yake yote. Ni kwa vile ni mchana tu hatuyaoni. Nasemaje watu wa Magoma? Wale wote ambao kazi yao ni kuwashtaki ndugu zao kwa mabaya yao na dhambi zao na uovu wao na kutokufaa kwao na kutokustahili kwao, hao wanafanya kazi ya Ibilisi. Maana mshtaki wetu tunayemjua ni mmoja tu, Ibilisi na shetani. Kwa hiyo na wale wote wanaofanya hiyo kazi ni viwakala vyake vinamsaidia. Neno la Mungu linasema yule mshtaki Ibilisi, kwa sababu aliona Joshua na mavazi machafu. Maana yake ni kwamba taifa lilikuwa na uasi. Ni kweli kwamba watu wa Mungu, ni kweli kwamba wasafiri wa mbinguni wana madhaifu, ndio. Ndio maana anasema naye Joshua alikuwa na mavazi machafu. Na Joshua anasimama badala ya taifa la Israeli. Na Joshua hapa anasimama badala ya watakatifu wa Bwana. Ni kwamba sio kwamba sisi watu wa Mungu ni wasafi, sio kama ni watakatifu nyakati zote, la hasha. Kuna nyakati kweli tunaanguka, kuna nyakati kweli tuna udhaifu, kuna nyakati kweli tuna madhaifu, ni kweli tunaanguka, ni kweli tuna dhambi, ni kweli tuna machafu, na Mungu anajua. Na shetani akitaka, habari njema ni kwamba shetani akitaka kutumia madhaifu yetu kutukandamiza na kutushtaki, watu wa Magoma na watangazia habari njema ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi na yuko upande wetu na anamkemea shetani.